Kuja hapa mama. Nisomee kitabu cha Samueli. Mambo ya Goliathi. Naona operation ya hii mimba. Umewahi fanyiwa operation hapa ndile? Yeah? Hujawahi fanyiwa? Naona operation na ukifanyiwa operation tu unakufa, mtoto ana survive. Hii mimba imekusumbua ikiwa na miezi 3 karibu itoke.
Kabisa.
Ha?
Hata sasa hivi ninashika hivi nasikia ikiwa uchungu.
Master microphone. Ha?
Nasikia uchungu sana.
Nasikia uchungu.
Nimekuwa nikikuona kwa TV. Juzi hata kusema kila mwenye ako naye atoe, nilikuwa na 105. Nikatoa. Nikasema lazima leo nitafika hapa Utawala.
Unatoka wapi? Utawala.
Nikasema
Ha? Unasikia
uchungu, uchungu, yani wana saa zingine
ya maana mimi naonyeshwa mimba hii ikiwa na miezi 3 karibu itoke.
karibu itoke, mtumishi wa Mungu.
Na wakati ulikuwa uko na miezi kama 4 ikawa sasa imetulia kidogo, lakini problem ikaanza ya kichwa wapi?
Nilikuwa naumwa na kichwa sana sana sana. Kienda hospitali huwa naenda kuona gaina.
Hiyo ni spirit ya kifo.
Amen.
Mimba ni miezi ngapi?
Najifungua hii Januari.
In January.
Tarehe waliniandikia tarehe 9 na tarehe 10 na tarehe 14.
Kwa hivyo ni hii wiki tu.
Yaani hii wiki tu.
Tunaweza achiliwa jifungue leo.
Kabisa nitashukuru mtumishi wa Mungu.
Eh?
Nitashukuru mtumishi wa Mungu.
Unajua mimi sichezangi, naongea kama nacheka, lakini unaweza kujifungulia hata hapa.
Nina shida, nitashukuru na nitafurahi
Unasikia uchungu chini ya tumbo.
sana. Hata nimekaa hapa hivi nasikia uchungu sana. Alafu kuna kitu tena mtumishi wa Mungu inanisumbua. Kuna kijana yangu nilizaa nikiwa nyumbani. Sijui ametupiwa roho ya wizi. Juzi ilikuwa hii Disemba tu ikienda tarehe 20 na kitu.
Sasa si yeye, ni mahali ule alikusalisha ndio ako na hiyo spirit.
Sasa mtoto ako rumande kama sasa hizi ako rumande vile tunaongea na wewe hivi.
Ako rumande.
Akawekelewa ati ameiba mattress na kwa ameiba mattress. By then ni mwizi, lakini alienda akachukua ya ndugu yake.
Haina tatizo, tutakanzo kesi tu na mtoto atatoka.
Sasa natakana wenye walimweka ndani kesho waende kotini waseme hakuiba.
Leo.
Kesho Monday.
Sawa. Tulia kidogo. Kuja wewe. Wewe unajifungua lini? Eh? Simama hapa. Salimia huyo. Mwambie mimba yangu ni kubwa kuliko yako.
Yangu ni kubwa kuliko yako.
Unajifungua lini? Hii mwezi.
Eh.
Na wewe?
Mwezi.
Hii mwezi. Kuna mwingine anajifungua hii mwezi hapa? Kuna mwingine? Watu wa kupata ni baadaye. Kuna mwingine anajifungua hii mwezi? Okay, nataka kuwaombea. Wewe yako haina problem sana, lakini naona ya kwamba ulifungwa kiwango ya kwamba hauendi vile inatakikana.
Fungwa siendi haja kubwa. Niko na wiki 2 kama siendi haja kubwa.
Yeah. So umefungwa ili wakati wa kusukuma mtoto wewe mtoto akufe. Sasa unaona ule ametaimiwa akufe na wewe ulikuwa taimiwa mtoto akufe kwa tumbo. Lakini Bwana atatenda saa hizi tu. Semeni saa hizi. Sema saa hizi tu. So nitawaombea baadaye mkipita hapa kwa rescue kinaweza umana.
Amen.
Sikikiumana uzae leo ni sawa? Ama kesho?
Amen. Ni sawa.
Si ni sawa?
Amen.
Amen.
Au wale wa mama unyevu unyevu wote wako. Pastor ule na huyu mwingine wako. So nikiwa na hao asikuagi na wasiwasi. Trufosa yako leo kweli? Trufosa ndio mbaya kabisa hapa. Trufosa ndio mbaya kabisa. Atakangi wakisalia hapa anasemanga peleka mahali pengine. Nikishaombea, lakini ni sawa. Hao wakiwa Trufosa akiwa na hao wawili wawe, sina wasiwasi. Mko tayari? Unajua tuliombea ule mwingine alizaa. Mlimuona kwa TV? Alizaa. Wapi ule wa mtoto wa kwanza? Amekuja ibada? Ako. Kuja mama. Uwi. Kuja ule wa Miriam. Ule alizalia hapa. Sasa si mumeona hao wakizaa? Si mumeona kwa TV? Yeah?
Niliona nisikia ushuhuda.
Yeah, na wewe uliona?
Niliona kwa TV.
Basi hata nyinyi mtaonekana kwa TV. Kaeni tu.
Amen.
Season yenu inakuja. Huyu ndiye alizaa Miriam eh? Na hata ule mwingine amezaa Miriam, si ndio? Ah, huyu ndio sijamsalimia. Mbona tena Trufosa aki. Sasa mama, Bwana asifiwe sana. Na kwani ulikuwa mdogo? Kwani mimba ndio ilikuwa kubwa? Mbona picha nikikuambia hapo ulikuwa kibonge cha mama? Haija. Huyu ni yule mama nilimuombea hapa hapa, maji ikatokea hapa hapa, unyevu unyevu ikaonekania hapa hapa, na moja kwa moja hospitali.
Na akajifungua. Mama, tell me, hatujaonana na wewe. Ulikuja kuchukuliwa pale na watu wa media, unaendeleaje?
Niko salama.
Mtoto alikuwa kilo ngapi?
3.9.
Kai. Na yule mwingine alisema 4 na wanazaa mbili operation. Biblia inasema na wewe unashikwa na mimba at 2.2 unafanywa operation. Hakuna kitu kama hiyo. Sema hakuna kitu kama hiyo. Maandiko inasema wanawake wa Kiebrania wanajifungua kabla mkunga hajafika. Niambie sasa, maana watu wanajua historia yako. Salimia watu walikuona kwa TV, ukitolewa hospitali, ukiwa hapa, kuliendaje? Tuanze nilipokuombea hapa, ulifeel namna gani?
Nilikuja kama siumwi, sikuwa nasikia uchungu yeyote.
Yeah.
Siku zangu za kujifungua zilikuwa zimepita na wiki 2. Venye nilikuja hapa ibada ya kwanza nikakuja nikakupea shida zangu, ukaniambia ningoje ibada ya pili.
Yes.
Ibada ya pili ukaniita, ukaniombea, uchungu ikakuja. Lakini nikitoka hapa sikujua.
Yeah.
Nilijisikia nikiwa sijui nilikuwa wapi.
Yaani sasa ile nilipiga power hapa haukujisikia?
Sikujisikia. Ni vile tu uchungu ilikuja, sikujisikia. Hata sikuona nikitoka hapa kwa madhabahu.
Salala. Yeah? Aki wazee sisi tuko sawa. Sisi tunajisikianga siku zo. Haukujisikia? Kwani kuzaa ni ngumu aje? Trufosa, wewe una watoto wangapi?
Na watoto wanane.
8.
Yeah.
Na kuzaa ni ngumu
Kiasi kuna,
kiasi tu. Okay, tuachie hapa. Mimi nakujua. Tuachie hapa. So ulipo ujisikia ukiwa hospitali,
Nilitoka hapa, niliona sister yangu pale kwa lift. Tukatoka, tukaenda kwa nyumba, tukachukua vitu, tukaenda hospitali. Kufika hospitali uchungu ikaisha. Nikakaa hapo mpaka saa 6 na madaktari walikuwa wamegoma Pumwani.
Na ukitoka hapa maji ilikuwa imetoka. Maji ilitokea hapa hapa. Wow.
Na uchungu ikaisha.
Na uchungu ikaisha.
Nikaenda mpaka hospitali. Madaktari wamegoma, nikapimwa njia, nikaambiwa bado na maji imeshatoka na uchungu hakuna.
Yes. Sio inakuanga uongo. Maji inaweza toka kama njia hakuna.
Nikakaa hapo mpaka saa 6 usiku. Ndio sasa uchungu ilikuja, mwani imejaa, hakuna vitanda, lakini ikabidi nikae hapo.
Yeah.
Singetoka.
Yes.
Nikakaa hapo mpaka asubuhi. Madaktari hawako, wenye wako hapo ni vijana wawili ndio wanashughulika na hospitali imejaa.
Yes.
Hakuna vitanda, unahangaika hapo. Nikakaa mpaka nikapata kitanda. Lakini sikukaa wenye nilipata kitanda, nilienda hapo tu nikamaliza tuseme kitu anawa, nikajifungua. Nikajifungua saa 4:30.
Wakajifungua tu vizuri.
Vizuri.
Haraka haraka.
Haraka haraka. First lady akanipigia simu. Akinipigia simu nilikuwa sasa nimeshajifungua. Sikuwa hata najua mtoto ni kijana ama ni mvulana. Immediately akanipigia. Ndio sasa niliambia daktari aniambie ni msichana ama ni mvulana. Ndio sasa aliniambia.
Akwambia ni msichana na ukamuita Miriam kama first lady.
Huyu ni Miriam.
Asante.
Mzee.
Miriam Mutheu. Na unajua, ngoja kwanza nikwambie, my first born huyu anaitwa Mutheu. Sasa my wife anaitwa Miriam. Sasa unaona vile roho zinaendanga. Na huyu mama alikuwa mgeni, ilikuwa siku yake ya kwanza kuja hapa. Ilikuwa siku yake ya kwanza.
Ilikuwa siku ya kwanza.
Dada yake nisikia ni Asha hapa. Ako wapi? So sister, wewe ndio ulikuja hapa lini?
Mimi nilikuja hapa mwezi wa 10.
Wewe ndio ulileta huyu.
Mimi ndio nilimleta.
Wow. Mimi nakuonanga lakini siwezi jua. Hata ningekuongelesha ningeongelesha Kiluya, ningeongelesha Mrembe. Asante sana. So mama uko hai? Thank you Asha. Uko hai sasa? Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Thank you. Si niombee huyu mtoto kidogo, si ndio? Hey, na ni mrembo bwana. Hey. Kwa jina la Yesu Kristo nimemtakasa. Sema amen.